Muziki wa hip hop umekuwa ukitawaliwa na nadharia za kushangaza, yani conspiracy theories, ambazo haziishi kila kukicha, hazijaanza leo wala jana. Muziki huo umejawa na siri, drama na fitna kuhusu maisha ya wasanii wa muziki huo. Leo kwenye The Profile na kuletea nadharia 8 ambazo zinaendelea kuibua mijadala miongoni mwa mashabiki wa muziki wa hip hop. Nadharia ya kwanza ni kuwa Tupac Shakur yu hai, yaani kwamba hajafa. Mojawapo ya nadharia zilizodumu kwa miongo mingi ni hii ya juu ya imani kwamba Tupac Shakur haligushi kifo chake na kwa hakika yuko hai, anaishi mafichoni. Mashabiki wanaashiria kuonekana kwa rapa huyo mashuhuri katika maeneo mbalimbali kama vile Cuba na Malaysia, ambapo wanadai kwamba kuonekana huko kunaashiria kwamba Tupac Shakur hakufa bali yu hai. Jina la Tupac Machiavelli ni marejeo ya mwanafalsafa Niccolo Machiavelli ambaye aliandika kuhusu kugushi kifo cha mtu. Imewafanya mashabiki wengi kuamini kwamba hata Pac alipanga kuondoka kwake ili kuepuka shinikizo la umaarufu. Nadharia ya pili ni kuhusiana na Illuminati na hip hop. Hii ni nadharia ambayo inachukuliwa kama mhimili mkuu katika utamaduni wa pop, lakini ina nguvu zaidi katika ulimwengu wa muziki wa hip hop. Baadhi ya mashabiki wanasadiki kwamba wasanii kama Jay-Z, Beyonce, Kanye West na Rihanna wote wamejiunga na jumuiya hizi za siri ili kupata umaarufu na utajiri. Alama zinazodaiwa ni za Illuminati kama vile pembe tatu, macho yanayoona kila kitu na ishara mahususi za mikono zinasemekana kuonekana katika video zao za muziki, maonesho ya kazi zao za sanaa na hata cover za albamu zao. Ingawa wasanii wengi wanakanusha madai haya, nadharia hii inaendelea kustawi miongoni mwa mashabiki ambao wanaamini kuwa mastaa wakubwa wa hip hop ni sehemu ya jamii hizi za siri. Nadharia ya tatu ni ushiriki wa serikali katika mauaji ya Tupac na Biggie. Mauaji ya Tupac Shakur na Notorious Biggie bado hayajatatuliwa na kusababisha uvumi mwingi kuhusu kile kilichotokea, wengine wakiamini kuwa vifo vyao vilipangwa na FBI na CIA au LAPD ili kuzima sauti hizi za watu weusi. Nadharia hiyo inaonyesha kwamba nguvu na ushawishi wa Tupac na Biggie waliokuwa nao enzi za uhai wao, ambayo inadaiwa kuwa ni tishio kwa serikali ambayo ikadaiwa kuingilia kati na kuwaondoa. Huku mauaji yote mawili yakiwa bado ni kitendawili, mashabiki wanaendelea kuhoji iwapo haki ilizuiliwa kimakusudi na waliokuwa madarakani. Nadharia ya nne ni kuhusiana na rapa Gucci Mane kwamba alifanyiwa kitu kinachoitwa human clone. Wakati Gucci Mane alipoachiliwa kutoka gerezani mnamo mwaka 2016, mashabiki waliona mabadiliko makubwa. Alionekana kuwa mwenye afya njema ingawa alikuwa ni mwembamba sana. Alikuwa na utofauti mkubwa na Gucci Mane wa zamani ambaye walimzoea baada ya kutoka gerezani. Hii ilizua nadharia ya ajabu kwamba rapa huyo alikuwa amebadilishwa na serikali au kikundi cha watu wawili akiwa gerezani. Nadharia ya Gucci Mane haraka ikaenea mitandaoni na kusambaa sana. Ingawa Gucci Mane mwenyewe aliwahi kucheka kuhusiana na uvumi huo, mashabiki wengi bado wanasisitiza kwamba Gucci Mane halisi hakuwahi kurudi nyumbani. Nadharia ya tano ni kifo cha Eazy-E kutokana na matatizo yanayohusiana na ukimwi mwaka 1995. Pia kimekuwa chini ya nadharia hizi za kushangaza, wengine wakiamini kwamba ugonjwa wake wa ghafla ulikuwa matokeo ya mchezo michafu ulioratibiwa na watu kama Suge Knight au hata maajenti wa serikali. Mwonekano wa Suge Knight kwenye Jimmy Kimmel Live, ambapo alitania kuhusu sindano za Eazy-E, zilizidisha uvumi huu na kuendelea kuenea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Nadharia hiyo inadai kwamba sauti ya rapa huyo ilimfanya kuwa shabaha na kwamba kifo chake kilikuwa sehemu ya njama kubwa ya kumnyamazisha. Nadharia ya sita ni kuhusiana na Jay-Z kuwa ni time traveler, yani msafiri wa wakati. Picha ya zamani ya miaka 1930 ikiwa na mwanaume anayefanana sana na Jay-Z ilizua fununu kwamba rapa huyu anaweza kuwa ni time traveler. Picha hiyo iliyopigwa huko Harlem imewafanya mashabiki kuamini kuwa Jay-Z ni time traveler, na kitendo kilichomfanya kuwa na mafanikio makubwa katika muziki wake na ushawishi mkubwa. Ni nadharia ambayo imechukua maisha yake, huku mashabiki wakiendelea kutafakari juu ya nguvu alizonazo katika muziki wa hip hop. Nadharia ya saba ni kuhusu Kanye West na uwezo wa kudhibiti akili, Yaani Kanye West ana uwezo wa kucontrol akili za watu wengine bila hata kuhusishwa ama kutoa kauli yake ya mdomoni, hata kufanya mazungumzo. Baadhi ya mashabiki wanaamini Kanye West amekuwa chini ya udhibiti wa akili na nguvu kubwa ndani ya tasnia ya muziki au hata serikali. Nadharia hii inategemea sana marejeo ya mpango wa MK Ultra, jaribio la kweli la kudhibiti akili la CIA kutoka miaka 1950. Kanye mwenyewe aliwahi kuzungumza kwenye mahojiano yake na kutania kuhusu uwezo huo. Mashabiki wanadhani kuwa Kanye yupo chini ya kivuli hicho. Mabadiliko yake ya ghafla katika tabia, maoni ya kisiasa na kauli kuhusu tasnia hiyo yameweka nadharia hii kuwa hai hadi leo. Nadharia ya mwisho na nadharia ya nane ni kuhusiana na Suge Knight, kwamba alipanga kifo cha Tupac. Ingawa wengine wanaamini kuwa serikali ilikuwa nyuma ya kifo cha rapa Tupac, nadharia nyingine maarufu ni kwamba Suge Knight mwenyewe ndiye aliyepanga mauaji ya rapa huyo. Nadharia hiyo inadokeza kuwa Suge Knight alitaka auawe kutokana na mzozo wake wa kifedha au hofu kwamba Tupac alikuwa akipanga kuondoka kwenye record label ya Death Row. Ukweli ni kwamba Suge Knight alikuwa kwenye gari wakati Tupac akishambuliwa kwa risasi. Mashabiki wanaamini hatua hii ilipangwa, wala haikuwa mzozo kama ilivyoripotiwa, bali yalikuwa ni mashambulizi yaliyopangwa ili kuondoa uhai wa rapa Tupac Shakur. Na hizi ndizo nadharia ambazo zinaendelea kusumbua tasnia ya muziki wa hip hop mpaka leo hii. Kumekuwa na mazungumzo mbalimbali, wengi wakiamini nadharia hizi zina ukweli na hata wengine wakiamini kwamba nadharia hizi bado hazina ukweli, lakini bado zipo na zinaendelea kuwepo katika tasnia hii ya muziki wa hip hop. Je, ni nadharia gani unahisi ina ukweli kwa 100%? Tuandikie kupitia comment. Jina langu naitwa Erimas na hii ni Manara TV.
The Profile.